Kwa kule Mtwara kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kutibiwa, apate matibabu, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Goma likapaa hapa, bibi akapandishwa kwenye gari mpaka Mtwara. Kufika Mtwara akapelekwa hospitalini, kupelekwa hospitalini vipimo na nini na kila kitu, ikaonekana tumbo lina shida. Sasa inatakiwa apelekwe Fiesta kwa ajili ya operation. Ushanielewa?
Yeah.
Sasa walichokuja kukifanya baada ya kukuta yule mtu ana shida ndani ya tumbo lake. Kwanza cha kwanza alikuta mfuko wa uzazi una kleki, yani una vidonda. Yani una vidonda vidonda. Na anomfanyia operation ni ndugu yake. Akaona sasa huyu tukisema tutoe hiki kitu afu na hii kitu tuirudishie hapa hapa wakati ina shida, baadaye itamletea matatizo. Kwa hiyo inatakiwa tunatoa Wakatoa mfuko mzima ule hapo, wakaweka pembeni kwa usalama wake.
kizazi chote.
Sijui unanielewa?
Ya, nakupata.
Wakafanya vile, bibi akashonwa, akafanyeje vizuri, akarudi kwenye fahamu. Alivyokaa ametulia, ndio akaanza kumweleza sasa. Bwana, sisi tulivyofanyia operation tumekutibu sawa, lakini katika mfuko wako wa uzazi tulikuta hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo tumetoa. Kwa hiyo tena biashara ya kuzaa
imeisha.
Hapo ana watoto
wawili,
Aziza
na Selemani.
Sijui unanielewa?
Ya, nakupata mkuu.
Sasa bibie sasa akawa kama kapagawa. Kawa kama baada ya kupewa hizo taarifa za kusema bwana, sasa hivi sisi tumetoa mfuko wa uzazi,
baada ya hizo taarifa, hutazaa tena,
hautazaa tena. Alivurugwa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Akaanza sasa kupiga piga simu ovyo, mimi niko mjini. Oh, mimi bwana nimeamka nimefanyiwa operation, lakini sasa madokta wametoa mfuko wa uzazi, kwa hiyo mimi siwezi kuzaa tena. Kwa hiyo cha kufanya wewe, ili kama unataka watoto oa mke mwingine, wewe nenda kaoe, mimi uniache kwa sababu mimi siwezi kuzaa. Yaani anaongea maneno sentamu. Mimi mwenyewe ninamjua kwa sababu tumeishi muda mrefu, nikajua tu huyu kuna kitu kimemwasi.
Tayari yani ana mawenge.
Lakini sasa mimi nikawa niko tayari kwa kumpa moyo. Nikamwambia sikiliza. Mimi wewe nimekukuta huko mzima. Sijakukuta ukiwa na matatizo. Kwa hivyo vitu unavyovizungumza hivyo mimi niko tayari kukabiliana navyo. Hivyo hivyo ulivyo na mimi nitaendelea kuwa mke wangu hivyo hivyo ulivyo. Kwa sababu kama kuzaa tumeshazaa watoto wawili tunao. Kama ingekuwa wewe una kizazi cha kusema labda uzai kweli, lakini kizazi ulikuwa nacho ila kimetolewa kwa matatizo. Sasa mimi nitakuacha vipi wewe? Mimi wewe siwezi kukuacha.
Na kama mtoto mshapata.
Na kama watoto tunao. Kwa hiyo cha kufanya hapa mke wangu, tuliza hasira, tuliza jaziba, mimi na wewe tuendelee tuishi kama mke na mume, au sio bwana? Mpaka pale Mwenyezi Mungu atapoamua kutuchukua. Lakini leo usiniambie bwana eti mimi bwana mimi nataka tuachane na wewe eti kisa mimi nimetoa mfuko wa uzazi, au sio bwana? Hiyo kitu acha.
Yaani maneno hayo angalau ungeyasema wewe, sio yeye.
Kwa nini unakuja kusema sasa hivi usingesema kipindi kile? Kwa maana kuna kitu unachokifikiria. Sasa mimi sifikirii kuoa mke mwingine kwa sababu wewe umefanyia operation mfuko wa uzazi huu. Mimi hicho sifikirii. Hao watoto tuliokuwa nao mimi wananitosha.
Ndio Mungu alowajalia.
Kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Pasipokuwa na Mungu basi hata kama dunia isingekuwepo. Kwa hiyo lazima tumwamini Mungu ndo aliowezesha haya mambo, na Mungu ndo aliotugea hiki, na Mungu ndo aliochukua. Sasa unavyotaka kusema eti nikuache mke wangu, utakuwa unafanya makosa, unakosea. Bwana, hilo swala alijaishia hapo. Nikajua anaongelea kiutani utani, anaongelea kiutani utani, kumbe mwenzangu yuko serious. Hapo yuko Mtwara. Alivyokuja kurudi, moto ukawa unaendelea ule ule.
Anataka kuachwa.
Anataka kuachwa
kwa sababu ametolewa kizazi. Hiyo ndo sababu yake tu, hana sababu.
Hiyo ndo sababu kubwa kabisa. Kama unataka kuzaa sasa itakuwaje?
Wewe watoto wawili wanatosha wapi? Nikamwambia sasa hiyo unanisemea wewe, lakini mimi sisemi hivyo.
Mimi nimeridhika.
Mimi nimeridhika. Umeshanielewa? Uwe na watoto wengi unawaweka wapi? Unawapa nini? Hawa wenyewe wawili hawa nanga inapaa. Alafu nataka tena uongeze wengine wa nini? Hawa hawa wawili tuliokuwa nao tuwasomeshe hawa hawa tukiwa wawili, mimi na wewe pamoja. Unajua watoto mkilea pamoja, baba na mama, watoto kidogo wanakuwa na malezi bora, tofauti wewe ukiwa kwako na mimi nikiwa kwangu, tutawapa mateso watoto.
Bado unaipambania ndoa yako.
Bado naipambania ndoa yangu.
Licha kuwa ulimfumania na nini na nini, ametolewa vizazi, bado unamtaka mke wako uishi naye.
Yani hata kama nilitokea yale mambo nini, yani kila kitu yani
Ni mapenzi ya namna gani haya?
Umeelewa? Lakini sasa bibie bado anadai talaka, niache. Lakini nikaja nikachunguza chunguza, unajua kijijini kwao mimi nimeenda na sikukaa, lakini ninakujua nini, kwa sababu sehemu ukikaa wiki moja kwa mjanja kama mimi tayari inakuwa ile nishatengeneza connection ya marafiki na nini, washikaji wa pale mtaani nini, mnapiga story na nini na kila kitu.
Washikaji wa pale na pale, mastori nini
Kwa hiyo nikawa, alafu sasa ana mama yake mdogo kidogo ni bado kijana kijana, alafu yule mumewe mama yake mdogo ni kijana. Kwa hiyo mimi ninatengeneza yani tunatengeneza urafiki yule wa kusema ile tunajuana kwenye story, yani yeah.
Yani kwamba mnaweza mkapiga story.
Nikapiga pekepeke, kwa nini anang'ang'ania sana? Nikaja nikagundua kama yule kuna mtu anadeti naye kule kwao.
Huko kwao tena. Asana huyu jamaa wa huko ambaye ulimkata makofi.
Huyu huku huyu huku huyu, shughuli ilishaisha.
Kumbe alipoenda kule kutibiwa tena hapo akapata mtu.
Alipoenda kutibiwa kule akawa amepona kila kitu, akawa katika hali yake ya kawaida imerudi, akaanza sasa kupata mtu tena huko.
Eh bwana. Aha. Yani si kwamba alikuwa naye miaka mingi. Amempata alivyoenda tu.
Alivyoenda akampata huyo mtu, na huyo mtu akaona mtu bwana anaelea elea yuko pale kijijini. Si unajua kijiji kidogo. Kwa hiyo hata kama ukifanya jambo watu wanakuwa wanajua. Ushanielewa? Kwa hiyo akawa ametengeneza naye uhusiano naye.
Okay.
Mimi huku sijui.
Unaendelea kupambana tu bwana, mke wangu apone, nini, familia.
Mimi huku naendelea kupambana na naendelea na familia huku mimi naendelea kuilisha huku mimi tuko mimi niko na baba mkwe. Ushanielewa? Lakini yeye na mama mkwe wako kule.
Kwa kule unahakikisha mambo yanaenda sawa kwa mwanamke na huku na baba mkwe unahakikisha mambo yanaenda sawa Lakini yeye kumbe kule amepata mtu.
Na mimi huku mambo yanaenda sawa kama kawaida. Ehe. Sasa yule mtu aliompata, si unajua kwetu kule kusini kuna kilimo kinaitwa korosho.
Ya, korosho ya.
Umeshanijua? Sasa korosho ni zao la msimu. Sasa mshikaji huyo kapata hela zake za korosho, akaanza sasa kufanya maajabu yake na yeye.
Nafanya fujo zake.
Akaanza kufanya fujo zake. Kama alijua ni mke wa mtu mimi sijui. Kama aliambiwa yeye sio mke wa mtu mimi sijui. Akaanza sasa kufanya maajabu kwa mama watoto wangu mimi. Mimi huko nadaiwa talaka. Kule nako yule jamaa anamtangazia ndoa.
Ndio maana huko anadai talaka mbio mbio ili akapate ndoa mpya kule.
Kule si kuna hela za korosho.
Shimo limetema kwenye korosho.
Kaka, usichokiamini maisha bwana ni safari ndefu mzee.
Kabisa.
Umeshanielewa? Lakini mimi sikuchoka. Sijui unanielewa? Mimi sikuchoka. Alivyorudi anaanzisha moto ule ule. Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Sasa mimi nikatumia akili moja. Nikasema mimi pale kijijini kwao kuna na vijana ambao namba zao nao. Nikaanza sasa kupigia mmoja baada ya mwingine. Nikamwambia oya mwanangu, mimi kuna kitu nataka unichunguzie hapo, unisaidie kama mwanamume mwenzio. Kwa sababu kinanipa shida. Hapo mwanangu Selemani hajui kitu. Na wala hajui chochote na anasoma. Hili swala Selemani alimuhusu na wala hahusiki nalo.
Yeye mtoto tu.
Yeye mtoto tu. Nikaanza upekuzi wangu. Nikaja mwanangu akaniambia, oya mwanangu, kuna mjinga mmoja hapa anafanya maajabu na huku tayari kushatangazwa ndoa.
Unasema? Anaambia huku kushatangazwa ndoa mzee baba. Kwani wewe huyu mkeo au umeshamwacha? Nikamwambia mimi huyo bado mke wangu, mbone talaka mimi sijatoa. Akanambia sasa huku mwanangu, mbone kumetangazwa ndoa huku?
Jamaa wa kijijini kule.
Kaka, iliniumiza kichwa sana hicho kitu. Serious nakwambia. Kiliniumiza kichwa. Yaani mke wangu mimi anatangaziwa ndoa kijijini kwao.
Ikiwa upo huku unapambana kwa
mimi huku ninapambana na mwanangu mdogo wa kiume na mwanangu mdogo wa kike. Sijui unanielewa? Mimi nikapata milio yote bila yeye kujua.
Shapewa taarifa zote.
Shapewa taarifa zote. Alivyokuja tu mabadiliko nikawa nayaona tu. Kisimu chake mara muda mwingi katuma message, mara katuma hela, kampa mwanawe Sele katoe. Shanielewa? Sele anaenda kutoa, ajui na yeye ajui kitu. Tusimuingize kwenye haya maneno. Yeye ajui.
Yeah.
Sasa na mimi nikampa kazi mwanangu kama mwanangu pasipo kujua kama mimi na mama yake tuna tofauti gani. Nikamwambia hebu nichunguzie hiki kitu, hebu angalia kwanza mama yako anatumiwaga hela na nani? Huyu anamtumia hela anaitwa nani? Akujua mimi nina lengo gani. Siwezi kusema uongo na wala siwezi kumsemea vibaya. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alivyopeleleza akapata kila kitu, akapata yule mtu anomtumia jini, anomtumia hela, jina lake na meseji zake anazonani zile, akaniambia huyu ana hivi na hivi, simjui mimi ni nani.
jina lake,
Yeye anasema mimi si unajua hajui kitu. Lakini mimi na ufahamu wangu na uelewa wangu nikajua tu huyu ndio mbaya wangu.
Ndio yale yale ulioambiwa.
Ndio yale yale nilio. Yaani yale nilioambiwa kule na maneno anonipa huyu dogo hapa yanaendana, yanakuwa kitu kimoja. Nikaona sawa, kwa sahihi. Bibi anafika hapa anatangaza talaka. Kaenda. Kaenda hivi, nikikaa ndani talaka, nikikaa nje talaka.
Story ni moja tu.
Story ni moja tu.
Talaka.
Talaka. Hapo hakuna cha unyumba, hakuna cha nini.
Ah, ulikuwa unanyimwa mpaka
sasa. Kaka wewe kama mwanamke anataka talaka, anaomba talaka, wewe unyumba utapataje?
Eh bwana.
Nakwambieni kabisa, ukiona mwanamke anadai talaka basi hakikisha anafunga milango ya kila kitu. Hiyo ndio utakuwa ulijue.
Akoa ikitokea amefungua hiyo milango, manake wewe hayuko serious kwenye talaka. Akiwa serious anaitaka anafunga kila kitu.
Anafunga kila kitu.
Atoi.
Hakuna mwanamke, mimi kwanza sijawahi kuona mwanamke adai talaka afu baadaye anakupa wewe, huyo hajadai, huyo anatingisha. Umeelewa? Bahati nzuri pembeni pa kwa baba mkwe nimejenga kilibrary. Unajua kuna kipindi fulani biashara ya library iliingia sana.
Watu kurusha nyimbo nini movie.
Nikaweka kompyuta yangu pale, nikamchukua kijana akawa naingiza ingiza nyimbo ili kupata pata riziki kidogo 200 300. Kaka mimi nilikuwa naacha chumba ndani na kuja kulala library.
Unamkimbia mke?
Namkimbia. Ndani shida.
Kelele.
Kelele. Nipe talaka yangu. Kwa nini unaning'ang'ania? Kwani mimi nani? Sijui mara hivi lelele, sijui kaenda ikarudi, sijui mara nyonzo, sijui mara hivi. Kaka, nakuja kulala library Nchongoma.
Eh bwana, licha ya yote hayo, kitu gani kilikuwa kinakupa uzito kutoa talaka kwa mke wako?
Kitu kilichokuwa kinanipa uzito kutoa talaka, kwanza nikifikiria wanangu. Mimi malezi niliolelewa mimi mbali na babangu nimepata shida na mamangu amepata shida kunilea akiwa peke yake. Kwa nini na mimi leo wanangu walelewe na mtu mmoja peke yake wakati mimi nipo na mama yao yupo? Hicho ndio kilikuwa kinanipa shida.
Watoto.
Watoto.
Unawaza wataishije?
Wataishije? Mimi leo nimekosa elimu kwa sababu baba yangu hakuwepo, hakunisimamia. Ingawa kweli alipoteza maisha, lakini sasa ile shida ya kuwa peke yake mama yangu.
Pengine angeshirikiana na baba mambo yasingekuwa
na yasingekuwa, angeshirikiana na baba pale kwa hata kama kungekuwa kuna mapungufu lakini yasingekuwa ya kivile, kuna vitu fulani wangeendo.
Baba ni baba.
Baba ni baba. Sasa nikifikiria yale Yalikuwa yananipa uzito mimi kuandika talaka kumpa mke wangu.
Ila kuhusu mapenzi tuseme kama yalishapungua kwa sana zile kelele.
Mapenzi yameshapungua.
Ila watoto.
Ila watoto.
Yes, yako. Okay, mara moja. Linakupa uzito.
Yaani jambo linanipa uzito. Kutoa talaka kaka. Na watoto wawili afu watoto wenyewe wadogo, afu mmoja huyu yuko Tanzania anasoma. Mmoja yuko Tanzania,
mmoja ndio sasa.
Mmoja ndio yuko shule ya msingi Mwananyamala B.
Okay.
Lakini ilifika wakati sasa na mimi nichoke kutokana na vitimbu vilikuwa vingi.
Mambo yalikuwa mazito.
Mambo yalikuwa mazito kwa sababu ilifika mpaka familia yake ya upande wa pili, katika upande wa shangazi zake, siwataji majina, maanake kumtaja mtu jina utakuwa unamuingiza kwenye mambo ambayo lakini sasa wakawa wanaleta maneno, wanamshawishi mke wangu, achana naye huyu. Sasa hapo baba, maisha kidogo yamekuwa mazito, si unajua makufuri
yameyumba, hali mbaya,
hali mbaya, achana naye, anakaa bure tu hapa, sijui nini na nini, yelelelelele. Yale mambo nilikuwa nakataa mara ya kwanza kabla sijaja, ndio sasa yamepamba moto na ndio yanakuja sasa tena kwa ndugu zake, na ndugu zake wenyewe ni wadamu, kwa sababu mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi ni ndugu wa kushibana.
tena kwa ndugu zake,
Uongo kweli?
Ukweli kabisa.
Umeelewa? Baba moja mama moja wazazi wao. Huyu mwanamke na mwanamume, baba moja mama moja. Utasema sio ndugu hao?
Hao ndugu kabisa hao.
Eh?
Ndugu hao.
Wanakuja kutema cheche pale kaka. Alafu sasa kibaya kikubwa mno kilichokuwa kinaniumiza roho, yale maneno sio nilikuwa naambiwa na mtu, mimi mwenyewe nayakuta mwenyewe wananiongelea.
Sio kwamba unadokezewa kwamba fununu, unasikia.
Yani kibaya unayakuta maneno yale mwenyewe. Gulamu huyu sio yule. Sasa hivi kachoka kama machicha ya nazi tu.
Hamna kitu.
Hana kitu. Mzigo umekuwa mzigo, unamng'ang'ania kwani nini? Kwani mshipa au kusema hata huo mshipa unaenda kupelesheni unatolewa.
Walifikia hatua hiyo?
Lo kaka. Aibu.
Na upo humo ndani. Una pa kujifichia, vyumba ni hivyo hivyo na nyumba ya kwao.
Nikwambie kitu. Mimi nikiingia ndani nalala. Asubuhi nikiamka naenda zangu kwenye michakato, nikirudi na hela kula natoa.
Na bado unasema hayo.
Na bado ninasema hayo.
Na watu ambao wamepata shibe kupitia mgongo wako.
Nasemaje? Nasemaje? Maisha ni safari ndefu. Umeelewa? Lakini mimi nikapambana nayo, nikapambana nayo, nikapambana. Ila sasa kila siku nikaona sasa yale maneno yanazidi uzito. Yule huko anasikiliza maneno ya kushawishi aachane na mimi. Na kule nako yawezekana yule mtu anapiga simu amwambie bwana mbona haurudi, maana yake sasa si yuko mjini. Ya akili ndio inanipa hivyo sasa.
Yule anachochea kule.
Yule kule anachochea na ndugu huko anachochea. Sasa hapo akili ikawa inanipa da, sasa mimi jamani huku ninapigwa, huku ninapigwa. Nitakuwa mtu kweli mimi? Kaka, nilipungua.
Uliisha.
Nilipungua, niliisha mpaka sasa ikawa sasa kama labda. Lakini sema nini kilichokuwa kinanisaidia? Mimi unajua mwili wangu niliokuwa nao. Mimi sio mnene wa kupindukia, hata kama nikawa na hela namna gani sijawahi kuwa mnene wa kusema ile mnene. Yaani huwa nina nawili tu.
Sio kuwa kibonge, ni kitambi sijui nini.
Yaani mimi huwa nina nawili tu na mashavu haya kidogo ndio unene wangu mimi. Yaani mwili wangu mimi ndio ukogo hivyo.
Haufutuki.
Sifutuki mimi.
Sio manyama uzembe.
Ila ukipungua kaka watu wanajua kapungua.
Ya kweli ya.
Sijui umenielewa?
Ya nakupata.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ikaenda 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 ikafika sasa mama yule kila siku anadai talaka apewi, anazidisha maneno, anazidisha chuki ili mimi nichukie. Au sio bwana? Nitoe talaka kwa haraka. Sasa kuna neno moja liliongea hilo mimi sikulipenda. Nipe talaka yangu. Unaning'ang'anikia mimi mama yako mzazi.
Eh bwana. Alifikia hatua hiyo mzee.
Kaka, kwanza nilikaa nikabutwa. Nikasema mke wangu huyu kweli tulikaa siku moja wawili tu tukatangaza tunapendana, leo ananiambia mimi namng'ang'ania yeye kama mamangu mzazi.
Mama anaingiaje?
Mama anaingiaje hapa? Mama yangu mzazi unamfananisha awe kama mke wangu? Ni matusi makubwa. Yaani hiyo umenitukana.
Matusi.
Naenda kwa baba mkwe, namuelezea. Baba mkwe ananipa moyo, ananiambia wanawake hao bwana. Lakini baba mkwe kuna mtu anamsumbua huyu huko huko Mtwara huko, mimi habari hizi ninazo. Sawa, sasa mimi nifanyeje baba? Nyinyi jaribuni kukaa na mkeo tu mzungumze yaishe jamani, haya mambo mnayowafanya mabaya. Kwa sababu mzee wangu mzee alikuwa shehe. Kwa hiyo vile vitu alikuwa vipi? Mimi umeelewa? Alikuwa shehe?
Mzee alikuwa anajitahidi kusuluhisha Yaishe.
sana. Yaani sikufichi mtu wangu. Baba yake na mzazi mwenzangu au mtalaka mwenzangu, mimi mpaka kesho namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, amfungulie milango ya pepo. Hakuwa na baya juu ya ndoa yangu mimi. Ila kuna baadhi ya watu mpaka kesho mimi nasema wao wamechangia mimi na mzazi mwenzangu kuachana, na wapo wanaishi. Ikafika wakati nikamwambia, sikiliza, mimi najua kuoa, kuacha sijui.
Umwambie hivyo mkeo sasa.
Mimi najua kuoa tu, kuacha sijui. Nilivyomwambia lile neno alipaniki mpaka ikafika wakati mwanamke sasa anaenda kuchukua kisu, anataka aje anichome mimi, aniue mimi na yeye mwenyewe ajiue ili kesi ishe. Kwa nini simpi talaka? Kaka wakati anafanya maamuzi yale, bahati mbaya au bahati nzuri, baba yake anatoka mlango wa chumba chake, atoke barazani, ndo anakutana na kasheshe lile. Wakaanza sasa kung'ang'anikiana baba mkwe na mwanawe.
Muda huo mkeo ameshika kisu.
Muda huo mke wangu ameshika kisu, mimi niko kitandani nimejiegesha, anataka aje anichome aniue. Kwa nini simpi talaka? Yaani aniue mimi afu baadaye ajiue na yeye mwenyewe.
Ili yaishe sasa.
Ili yaishe.
Alifikia hatua kwamba amekuchoka.
Ilifikia hatua kama mimi amenichoka, anitaki tena. Juu ya kukaa vikao zaidi ya 20 au 10 au vikao zaidi ya 10 au tuseme vingi vikao. Unajua vikao vilishakalika vingi sana. Umeelewa? Kwa sababu hapo yani katika hiyo kudaidai talaka hiyo kulikuwa na vikao vya kusuluhisha vya ndugu vile.
Kwamba jambo lisitokee bwana, yamaliza
yaishe. Lakini sasa juu na kuwekwa vikao kwenye vile vikao vile vyenyewe vile pia mimi nakataliwa na mzazi mwenzangu. Yaani vile vikao mimi nakataliwa mbele ya macho ya watu Na mimi sera yangu ni ile ile.
mbele ya macho ya watu, kwamba simtaki.
Mimi sio kama nakung'ang'anikia labda nakupenda sana kwa ajili ya watoto. Watakuwa tu bwana. Watakuwa tu. Kwani unafikiria nini? Sijui mara hivi lelele. Cha kwanza hivyo hivyo, cha pili hivyo hivyo, cha tatu hivyo hivyo. Sasa cha mwisho sasa na mimi nikatoa ya kwangu ili niwatege wao. Nikamwambia sikilizeni sasa. Mimi wakati naoa ni mwanamke nilikuwa kwenye chumba changu. Na sasa hivi siwezi kuacha mke nikiwa kwa wakwe zangu. Nipeni hela sasa nikapange chumba niondoke, afu mimi nimpe talaka. Wakaanza kucheka kwa kuzi yake. Yaani mtu yaani anataka tumpe hela akapange chumba huko. Sasa wewe uliona wapi? Mimi nimewatega. Wakati huo ndugu yangu kwenye maisha yangu ya kawaida nishapambana tayari, baada ya kuona sakata kule linakuwa kubwa, nikaenda sehemu mimi nikalipia chumba changu miezi yangu 6. Ushanielewa?
Kimya kimya.
Kimya kimya. Nikaenda nikalipia miezi 6, nikaja nikakausha kimya, nikawa naendelea mimi kulala library, siku moja nalala huku, siku ya pili nalala huku. Lakini kule chumba nishalipia, nishajua katika kichwa changu hapa tulipofikia sasa hivi hapawezekani tena kuwa pamoja.
Na lolote linatokea.
Lolote linatokea. Sasa na mimi sasa Mwenyezi Mungu kanisaidia, kanipa uwezo na kanipa riziki, nikasema hii riziki niliyoipata hii, sasa acha kabisa mimi niende nikawekeze kule ili lolote linalotokea mimi hapa likisanuka tu mimi nasogea kimtindo.
Umejiongeza.
Nikaenda nikalipia pale mwanangu miezi yangu 6. Sasa wakati ninaongea maneno yale ya kwambia jamani, mimi wakati ninaoa huyu mwanamke mimi sikuwa hapa na natakiwa niache mwanamke wakati mimi hapa sipo. Mnafanyeje sasa?
Mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa duni.
Kumbe unawatega.
Mimi nawatega, wananicheka, wananiangalia, mimi nawachola.
Wanakuzihaki.
Mimi nawachola kaka, mimi nawachola. Wanaongea kwa midomo yao. Kama ingekuwa kipi, yani kama ingekuwa ndo na kamera au na rekodi ya kusema na warekodi, kaka, ilikuwa picha mzuri vibaya sana. Sasa hivi ukienda kuwaambia sasa hivi ukiwaambia wengine mimi siongei nao. Mpaka leo ninapoongea mimi na wewe, waliokuwa wanafanya vitendo vile wengine siongei nao. Ilishafika mpaka wakati wanajiuliza, kwani huyu na sisi tumemuwashasa? Yaani binadamu achewe kusahau ndugu yangu.
Kashasahau ubaya wake.
Kashasahau ubaya wake. Sijui umenielewa? Sasa mimi wakati namuoa huyu mwanamke, mimi sikuwa hapa. Nilikuwa na chumba changu na mimi nililetwa hapa na baba mkwe. Na mimi hapa nikitaka nimwache huyu mwanamke lazima manake mimi niondoke, siwezi kuacha mke afu nikaendelea kukaa hapa hapa, ninakaa kwa nguvu ya nani? Huyu wewe kaa tu, kwani umeniacha mimi? Mimi naondoka. Ananiambia ukinipa talaka mimi naondoka, naenda kijijini, wewe unabaki hapa. Yaani aende kijijini kule akakamilisha azima yake. Lile sakata la kisu lile tunaliendeleza nalo. Mshanielewa? Nikamfuata baba mkwe, nikamwambia baba mkwe, umeona? Baba mkwe ilifika wakati akasema mwanamke ukiona kafika kama vile hafai tena, acha.
Baba yake mwenyewe mzazi.
Baba yake mwenyewe mzazi. Na ni shehe.
Na amekiri bwana, hii mwisho.
Hii ishafika mwisho. Ukimwona mwanamke amefika stage hii baba, huyo hafai. Iwe mimi, iwe mtu yoyote yule. Na mwanamke akibadilika akabadilika. Kwa hiyo maamuzi ya kwako. Lakini hii ngoma mimi mwenyewe kama mzazi ishanishinda. Sina cha kuzungumza.
Hapo alikushauri kama mwanaume mwenzake.
Alinishauri kama mwanamume mwenzake.
Kwamba hata angekuwa yeye na ushee wake ingemshinda hii.
Nikamchukua mdogo wangu nikamwambia twende kwenye chumba chetu kule. Nilifanya siri, hata mdogo wangu sikumwambia. Kafanya fanya usafi kule. Sikumwambia tunakuja kumwambia lini. Tukarudi nikaja kwa bibie pale. Nikamwambia sasa sikiliza. Unataka talaka? Siku ya kuoa kulikuwa na mashahidi. Na siku ya kukuacha mimi nataka ulete mashahidi. Tafuta mashahidi. Hivi vitu vyote vya ndani hivi mimi nakuachia. Mimi nitachukua kitanda tu na godoro nikaanza nacho maisha. Kwa sababu hivi ulinikutana navyo, basi inshallah mimi vitu vingine hivi, hiyo library naiacha kwa ajili ya mwanangu, tutaendelea nayo, na kwa sababu iko nyumbani kwenu, basi inshallah dua. Wewe sio kwa sababu mimi unaniacha ndio nimekufukuza, mimi sijakufukuza. Nikamwambia sikiliza, siwezi kukupa talaka. Alafu nikaendelea kukaa hapa. Kichwa changu hakinipi hivyo. Nakupa talaka na mimi naondoka. Kama nilivyokuja kuoa nilikuwa kule, na mimi natakiwa nikuache nikiwa kule. Sawa sawa, akatafuta kaka zake wawili watatu, mimi nikaandika talaka ya kwanza.
Ukabwaga manyanga.
Nikamwaga manyanga. Haitoshi.
Haitoshi, yani ulimpa talaka moja?
Haitoshi. Mimi ninaweka ulinzi. Unajua Kiislamu haitakiwi mwanamke uliozaa naye umpe talaka zile za mfululizo bila
Yani kadi nyekundu moja kwa moja.
Haiswi, haifai. Umeelewa? Mara ikaenda ikarudi, mimi nikatoa ya pili. Sasa mbona unatoa nusu nusu? Nilivurugwa vibaya. Nikasema mimi na wewe tumezaa, hizi zinakutosha hizi. Mimi maisha ya ndoa pale mzee nikabwaga manyanga. Ndio tulipofikia stage ya kusema mimi na Mama Selemani kuachana, kisa chake ndio hicho. Ikafika wakati sasa mimi kuchukua kitanda changu na godoro nihamie kwenye makazi mapya.
Umeanza
Pia kule sasa ninakohamia pako washaanza kupeleka maneno ya kusema hawezi kukaa kule, kwanza maisha ya kupanga hawezi. Yaani huku mmesha tayari, lakini kule nako tena tayari mnaanza tena maneno ya kusema kule siwezi kukaa. Sasa nyinyi wema yani mpaka nikawa najiuliza ase, yani nilikuwa napitia kipindi kigumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kigumu.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu ukienda huku linazaliwa hili, ukinani hili linazaliwa hili, lakini gulamu mimi nasema nanyosha mikono juu, namshukuru Mwenyezi Mungu juu na hayo yote, hayo yote nilikabiliana nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu ana nguvu zaidi ya binadamu.
Kweli kabisa.
Sijui unanielewa?
Vita haikuwa rahisi.
Vita haikuwa rahisi kaka, mimi nikahamia makazi mapya.
Umeanza zero, umeanza moja kabisa.
Na kitanda na godoro tu.
Wakati ulikuwa umejijenga na kila kitu.
Na kitanda na godoro tu. Tena godoro lenyewe ulimi, sio kusema lile godoro la kintini la acha. Nikahamia kule, nikawa sasa naishi maisha yale ambayo kwa sababu tayari nishaathirika. Unajua mtu unapokuwa umeingia kwenye michakato kama ile, lazima kuna wakati mtoto wa kiume unaathirika mpaka kuja Mpaka kuja kurudi kwenye hali yako ya kawaida, kuna vitu fulani lazima unaumia.
Kisaikolojia. Ni kweli, ni kweli.
Ikawa naishi maisha yangu ya kawaida ya kawaida ya kawaida ya kawaida ya kawaida mpaka ile hali ikaisha kabisa. Pale walipokuwa wanasema sitakaa muda mrefu, wanashangaa tu mwaka unaisha, mwaka wa pili unaingia,
Unadunda tu.
Watu wanaanza kujiuliza, watu wengine si walikuwa wanasema alikuwa hawezi hataweza kukaa huyu, mbona yupo hapo mpaka hapa mimi na wewe unanioji. Huu si mwaka wa 4 au wa 5, niko hapo hapo.
Hujahama wala hujatetereka.
Sijahama wala sijatetereka wala sijapatwa tatizo la aina yoyote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi namshukuru. Yaani nikaenda nikaishi mpaka ile hali ikaisha kabisa.
Ukamsahau.
Nikasahau.
Sasa kwa mkasa mzima huu ambao umekukuta na kwa namna ambavyo ulijitoa kwa hali na mali kwa mapenzi yaliyokuwa ya dhati kwa huyo mwanamke ambaye ulimpenda tangia siku ya kwanza ulipomuona ukamsalandia au ukaja ukamuoa ukazaa naye na nini, changamoto zote. Hii imekupa funzo la namna gani kwa kupitia wanawake? Yaani unaweza ukamtafsiri vipi mwanamke kutokana na pigo hilo ambalo amekupa wewe mwanamke wako?
Nisikilize kwa makini. Hii wale wanaoniangalia na watekeni sikiliza. Wanisikilize kwa makini. Kwa faida yao. Mwanamke kama mwanamke, mimi nampa 30%, 35, 25, mwisho 50. Yaani nimempa nyingi ya 50
za uaminifu.
Basi hata kama ni mkeo umemuoa wa ndoa, usiseme mimi namwamini ukagombana na mwanamume mwenzio kisa mwanamke eti namwamini. Mwanamke haaminiki, utakuja kupata aibu. Tuishi nao kwa akili.
Hilo ndo somo
Hilo ndo somo nilolipata hilo. Yaani usiseme mwanamke eti mimi nimekaa naye, nimezaa naye, nimekaa naye muda mrefu, ukasema eti ndo mwanamke wangu mimi, huyu mke wangu ninamwamini, hawezi kufanya hivyo. Kaka, utapata aibu. Sekunde nyingi anabadilika. Na akibadilika kwa kawaida mwanamke huwa arudi nyuma.
Anakuwa mtu hatari sana.
Anakuwa na mtu hatari kama sumu.
Akiwa hajabadilika anakuwa ni mtu mzuri sana.
Akiwa hajabadilika anakuwa ni mtu mzuri sana.
Na unaweza ukasema hakuna kama yeye.
Na unaweza kusema hakuna mtu mzuri kama huyu, na hakuna, yani kwanza huwezi kufikiria kama kunaweza katokea kitu chochote. Sasa basi inatakiwa wanaume tujifunze. Unapotaka kukaa na huyu mtu haswa usiseme eti mke wangu nimekaa naye, nimeoa, nimelipa mahali, sijui nini na nini, ananipenda, sijui nini na nini. Kaka, sawa, Anakupenda na wewe unampenda, lakini usiseme eti unampenda sana. Hiyo neno unampenda sana toa. Ukisema unampenda sana, kuna siku utakuja utazimika. Mimi na rafiki yangu kashakufa kwa sababu ya kupenda sana.
Acha bwana, amekufa kwa sababu ya kumpenda mwanamke sana.
Alivyokuja kumwambia nipe talaka, akadondoka ti chini, stroke Muhimbili, kashakufa.
Kauli tu mwanamke bwana, nipe talaka.
Sasa alisema yeye alikuwa afikiri kama mwanamke anaweza kumwambia mimi nipe talaka. Kamsomesha mwanamke.
Eh bwana.
Akaja akamuoa. Afu siku akaja akamwambia nipe talaka yangu, mimi sikutaki. Wewe unategemea kinatokea kitu gani?
No. Hiyo hatari hiyo mzee.
Kafa dokta mpaka sasa hivi hapa rafiki yangu kwa jina maarufu alikuwa anaitwa dokta.
Mapenzi yana nguvu kubwa.
Kwa hiyo mapenzi sio kitu cha kusema ukakiweka 90% cha kusema eti hakiwezi kubadilika. Mapenzi yanabadilika muda wote kwa mwanamke.
Na akina mjanja.
Na akina mjanja.
Bwana wewe Gulam, na ubabelani wako wote na kupambana kwako kote, lakini mzee unakiri leo kwamba mwanamke
mimi nimekiri kabisa, sina ujanja kwa kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi sina ujanja. Mwanamke akisema hakutaki, mwacha aende, usimng'ang'anie, usigombane na mwanamume mwenzio kisa mwanamke, utakuja kupata aibu, utakuwa una nguzo ya kujishika kaka. Amini hilo.
Kwa sasa hivi familia inaendaje na yeye yuko wapi na watoto na vitu vingine?
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanangu Selemani yupo. Nilimsomesha kwenye masuala ya hoteli management. Akasomea masuala ya hoteli. Nikampeleka Zanzibar huko akasoma. Akarudi hapa akapata kazi. Akafanya fanya kazi, ila kazi za Wahindi si unazijua? Wahindi unakuwaga yani katika kazi hawako sawa katika malipo, kuwalipa watu wa kawaida, wanakuwaga wanyonyaji sana. Akawa hajawaelewa. Akaacha kazi. Unaona bwana. Sasa hivi hapa kuna pikipiki, tulipata pikipiki moja mpya anayo. Akasema mimi baba, sasa hivi siwezi kukaa tu hivi hivi, huku ninatafuta kazi, huku najishikiza kwenye pikipiki. Kwa hiyo sasa hivi ana pikipiki kama bodaboda, amesajili kwenye masuala ya boti. Ndio maisha yake aliyokuwa nayo sasa hivi, lakini huku anaendelea kutafuta kazi zake za hotel management. Na huyu mwingine huyu anaye, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Sasa hivi yuko la sita. Mimi siwezi kukaa naye, ila naendelea kumhudumia kama mwanangu.
Na yeye alipoenda huko ameolewa tayari?
Yeye alipoenda huko hajaolewa na yuko hapa hapa mjini.
Kwa manake
kule hakuna kitu tena.
Jamaa msimu wa korosho ulikata.
Korosho zilivyokata na hela zilivyoisha tena, ikawa hata kupeleka peleka hela sijui kwa mama mkwe, manake alikuwa anapeleka peleka hela kwa mama mkwe, na ndio maana ukaona mambo yakawa yanaenda enda enda ovyo. Kipeleka shilingi 50,000, unajua shilingi 50,000 ya siku moja mtu unasahau maisha ya kila siku.
Ni kweli.
Sijui umenielewa? Yaani 50,000 ya siku moja unasahau maisha ya kila siku, mtu anoleta shilingi 10,000 ya kula kila siku. Kwa sababu kulisha watu 9 kwenye nyumba kwa mjini hapa sio poa.
Sio poa. Sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo, watu 9 wale washibe.
Na ni watu wazima.
Na ni watu wazima. Watu wengine washabalee kama mimi tu. Sio poa. Lakini mimi nilikuwa naliendesha lile gurudumu mwanzo mwisho. Lakini mwishoni mwake baba, nimekuja nimebwaga manyanga, na mimi pale sipo, na mimi nina maisha yangu mpaka sasa hivi hapa mimi na enjoy. Sasa kikasa sasa cha mwisho cha kufungia hii mchezo. Nikapata mwanangu zigo moja la
zigo lingine.
Nikapata zigo lingine.
Mama lingine.
Mama lingine.
Naye mtu kweli kweli.
Na yeye mtu kweli kweli. Lakini hawa bwana ndio maana wanaitwa hawa. Hawa wanaitwa hawa. Nikapiga piga voko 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 voko. Siku ya siku nikadeti naye. Kudeti naye kama mara mbili mara tatu. Sasa sijajua huko katika upande wa mama yake wakagundua kama mimi na deti naye. Wakamtimua bwana. Wakamfukuza kwao huko. Katika kumfukuza kwao huko. Siku hiyo mwanangu mtu nakuja kumuona nimekaa nyumbani kwangu sina hili wala lile, naangalia movie na nasikia koko koko, mtu na mfuko wake wa labu. Bwana vipi? Wewe bwana, mimi nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa kinamna gani? Mimi nimefukuzwa kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yangu mimi kinamna gani? Kwani mimi nimekuja kutukana pale? Anaambiwa kwa sababu mimi nina deti na wewe.
Eh bwana.
Kwa hiyo anaambia mimi sina pa kukaa.
Mzigo wako.
Mzigo wako. Ah! Kaka. Na ukiangalia mimi alishaniingia moyoni.
Ulishampenda.
Kachukua lile zigo fuko nikaingiza ndani. Nimekaa naye yule ndani ya mwezi mzima bila kujua ndugu yake kama anakaa wapi au wale wao wanakaa na mimi. Yaani nilitumia tu Babiloni. Kungetokea chochote mtihani wa Mwenyezi Mungu ilikuwa mtihani.
Yaani ulifanya usera usera. Ujana.
Kumbe na yeye ndio wale wale. Kipindi hicho sasa na mimi nishaingia kwenye sekta ya uplamba. Si unajua kazi ya ufundi bomba, plamba? Nikawa sasa mimi baada ya kuhangaika hangaika mchakato mchakato wa maisha nikampata jamaa mmoja hivi, akaanza sasa kunihitaji mimi anifundishe ile fani. Na mimi kwa sababu ile fani nilishapitia biashara ya kuuzauza maji. Sijui unanielewa? Na mimi niliipenda na nilijua uthamani wake. Na kwa sababu mwanzo wake wa kuifanya ile kazi naujua, nikaingia kwenye ile kazi ya ufundi bomba. Kwa hiyo maisha kidogo
yakawa yamebadilika.
Yakawa yamebadilika. Nikawa sasa na mimi nasafiri, naenda zangu mikoani, naenda kufanya kazi zangu. Sasa mbaya sasa lile zigo nikitoka huko nyuma kumbe lina deti na watu. Alafu hela ukiweka anadokoa anaenda kuonga vibwana vyake. Alikuwa na tabia hiyo.
Alikuwa mkubwa kidogo.
Mdogo. Alikuwa kama na umri wa miaka 22, miaka 21.
Lakini mzigo kweli kweli.
Lakini mzigo kweli kweli. Lakini sasa tabia yake ndio ilikuwa hiyo. Anachukua hela hapa, anaenda kuonga mtu mwingine. Ukiweka hela anadokoa, anaenda kufanyia upumbavu. Yaani usiweke akiba akajua. Mtihani uliokuwepo ndio huo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka siri ya hawa watu nitafute siku nyingine nitakupa vile.
Hawajawahi kueleweka.
Hawajawahi kueleweka. Hawaeleweki na hawajawahi kueleweka na hawawezi kueleweka.
Kamwe. Lakini wanasema hapo wengine mbona wako sawa tu.
Wako sawa unasema wewe kwa sababu ya mapenzi yako. Ukimwona mtu anasema wako sawa, basi huyo bado hajamkuta. Lakini mimi alionikuta ninasema hawako sawa. Na hii nitaendelea kusema tena hawako sawa na hawawezi kuwa sawa.
Aisee, changamoto ni nyingi sana.
Changamoto ni nyingi.
Ukisema uwaelezee unaweza usiwamalize.
Ukisema uelezee uwachambue huwezi kuwamaliza. Utakuwa wewe tu unaotumia muda wako wa kuelezea, lakini mwisho wa story au hujui unatokea wapi, mwisho wake unafika wapi.
Aisee, mambo ni mengi sana, lakini kutokana na muda na nini, mimi kwanza nikushukuru kwa muda wako, kwa kujaribu kushare na sisi. Unajua hii elimu hapa pengine umewakomboa vijana wengi, wanaume hasa hasa, katika namna ya kupambana na kuishi na wanawake na namna ya kujali familia, kwa sababu katika kupambania ile ndoa yako yote ni katika kwa sababu ya malezi ya familia yako, kwa maana ya watoto wako, ili wasije wakaishi maisha ambayo wewe uliyaishi, lakini mwisho wa siku ikawa imeshindikana, na pengine Mungu ana makusudio yake, labda alitaka vijana waishi hivyo, wazazi wakiwa wametengana, waweze kupambana zaidi kama ambavyo walipambana. Kwa hivyo nikupe pole kwanza kwa hilo,
Na mimi nasema asante.
Nikupe na pongezi kwa kuwa jasiri.
Mimi nasema asante.
Mwingine asingeweza kuvumilia hizo kejeli, hata nipe taraka ametoa mara moja tu, au pale pale kwenye kufumania mara ya kwanza, basi shughuli ingeisha.
Kaka, mchakato ni mkubwa.
Ulikuwa ujasiri.
Ndio maana unaambiwaje, uvumilivu ula mbivu.
Kweli kabisa.
Lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kutoboa, kwa sababu hata kwenye kazi unavyofanya kazi lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kutoboa. Kwa hiyo mimi uvumilivu wangu na malezi yangu niliolelewa mimi na ndio yalionisaidia mpaka kufika hapa nilipo, na bado naendelea kuishi.
Sawa sawa. Sasa bro, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Pamoja sana.